Karibu Tuzo Online.
Tumeumbwa na Mungu kutimiza kusudi lake. Tutende yaliyo mema madam tungali hai, maana kuna wakati tutakufa na roho zetu zitarudi kwa aliyetuumba kutoa hesabu ya matendo yetu. Hivyo basi, tuishi tukitenda mema, tukipendana na kumheshimu Mwenyezi Mungu, maana ipo siku tutakufa na kusimama mbele zake kutoa hesabu ya matendo yetu tuliyotenda katika wakati wa uhai wetu. Hata katika imani za dini mbalimbali duniani zimezungumza kuhusu kifo. Katika imani ya Kikristo, kifo kimezungumziwa katika Mhubiri 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na kung'oa yaliyopandwa. Lakini pia katika imani ya dini ya Kiislamu, kifo kimezungumziwa katika sura ya 21 aya ya 35, kila nafsi itaonja mumauti, na tunakujaribuni kwa mtihani wa shari na kheri, na kwetu sisi mtarejeshwa. Bila shaka kila mtu anawaza kuhusu kifo chake, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Leo hii mfuatiliaji, tunakuletea vifo 9 vyenye maumivu makali zaidi kwa binadamu, na hii ni kwa mujibu wa wanasayansi. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Namba 9 ni dehydration. Unapopata kiu muda mrefu, seli hukonda, na hii ni baada ya mwili kuanza kuzifyonza maji ili kuingiza kwenye damu. Bahati mbaya, seli hizi zinaweza kuwa za ubongo. Seli hizi zikikonda ni hatari. Mhusika ataanza kusikia kichwa kinauma sana, maumivu ya misuli na baadaye kifo. Namba 8 ni kuchinjwa hai. Wote tunaujua maumivu ya kujikata. Sasa hebu waza unachinjwa ukiwa hai. Inasemekana kipindi umechinjwa una sekunde 5 hadi 30 za uhai kabla ya kufa. Shingoni kuna mishipa mingi muhimu na kila mshipa utakaokatwa unasababisha maumivu. Imagine inakatwa yote kwa wakati mmoja. Namba 7 ni sindano za sumu. Sana sana hutumika kwa wafungwa waliohukumiwa kifo na sindano za sumu. Sindano hizi huwa na sumu maalum tofauti tofauti ili kuua mtu. Mfano, mercury shot ina uwezo wa kusimamisha misuli yote mwilini. Maumivu makali ya moyo na misuli huzuka kabla ya kifo. Namba 6 ni kifo cha kiti cha umeme. Hii pia hutokea gerezani kwa wafungwa waliohukumiwa kifo. Mfungwa hukalishwa hapo na kufungwa mikanda, kisha baadaye huwashiwa swichi yenye umeme mkubwa. Na hii yote ni ili umuue mfungwa. Inasemekana maumivu yake ni makali sana ambayo hupelekea ubongo na moyo kuharibika kabisa. Namba 5 ni kusulubiwa. Kifo hiki kilitumika sana huko Roma na kwa Wayahudi. Kugongwa misumari mikononi na miguuni kutakuzuia wewe kujibalansi ukiwa msalabani. Hivyo endapo ukachoka, mikono itakuwa dislocated na kifua kitashuka chini, na baadaye utashindwa kupumua vizuri na baadaye kifo. Namba 4 ni mgandamizo. Mwaka 1983 mabaharia wanne walikuwa ndani ya chumba ili kujiandaa kuzamia chini masafa marefu. Bahati mbaya kukatokea na explosive kwenye mitambo. Air pressure ilikuwa 9 ikashuka hadi 1 ndani ya sekunde. Wote walichemka hadi kufa kwa kulipuka. Namba 3 ni kuchomwa ukiwa hai.
Unavyoungua wakati unapika huwa unatoa mkono ndani ya sekunde tu, lakini maumivu huwa makali. Sasa imagine unachomwa hai bila kutoa mkono. Maumivu ya kujihisi misuli yako ikichemka huwa makali sana kiasi kwamba mtu hufariki kwa mshtuko wa moyo kabla hata ya moto. Namba 2 ni mionzi. Hii hutokea endapo mtu atakuwa exposed na high dose of radiation. Hii ikikutokea, madaktari hawana cha kukusaidia zaidi ya kukupa painkillers, huku ukijiangalia ukiwa unaoza taratibu na ogani zako zikianza kufeli moja baada ya nyingine na hatimaye kifo. Namba 1 ni escaphism. Hii ilikuwa ni aina ya kifo kilichokuwa kinatumika kwenye jamii ya Persians. Mtuhumiwa hupakwa asali na maziwa kisha unakatwa kidonda kikubwa ili kuvutia wadudu. Wadudu hawa kama nzi huja na kutaga mayai kwenye mwili wako. Baadaye unapata funza. Utajiona ukioza bila msaada. Lakini pia na wewe unaweza kutuambia kifo gani kwako wewe ni moja kati ya vifo ambavyo unaona ni vile vifo vinavyoweza kuingia kwenye listi ya vifo vyenye maumivu makali zaidi kwa binadamu. Unaweza kutuandikia hapo chini, lakini nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.